Kama wewe ni mtu unayesema umeokoka, na ile siku uliokoka ule wokovu wanakosema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kama uliwahi kuombewa na mtu yoyote sala ya toba, na ulipokuwa unaombewa sala ya toba, huyo mtu alikwambia sema hivi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu. Haujatubu dhambi kabisa, na jehanamu unaenda. Na utashangaa hakuna mahali siku hizi utakapoingia kwenye watu waliookoka usisikie hayo maombi ya kutubu, andika jina langu, futa jina langu. Hebu nikuulize, unaweza mahakamani, una kesi mahakamani na kesi hilo ni la kwenda kunyongwa. Unaweza mahakamani kusimama mahakamani, wewe mshtakiwa unangojea kunyongwa, alafu ukamwambia hakimu yuko mbele yako ambaye ameshaandika hukumu yako, huyu ni kunyongwa kwa kamba mpaka afe, hukumu tayari. Unaweza wewe mshtakiwa ambao unaenda kuhukumiwa kunyongwa kesho kutwa kumwambia hakimu, hakimu, futa hukumu yangu, andika sina hatia. Unaweza. Unaweza. Mwangalie shetani jinsi ambavyo amebobea kwenye watu wanaitwa makanisa ya kiroho na viongozi wao. Unaweza kumwambia hakimu ambaye wewe tayari umeshahukumiwa kunyongwa, ukamwambia hakimu, hakimu, futa jina langu kwenye hatia, andika jina langu hivi kwenye hukumu, sina hatia. Unaweza. Sasa sikiliza, mtu ambaye hajampokea Yesu amekwisha kuhukumiwa tayari, anangojea saa yake ya jehanamu. Nisomee Yohana mlango wa 3. Ndio toba ya watu wanaitwa Pentekoste. Andika jina langu, futa jina langu, andika. Eti hiyo ndio kutubu. Ni Mungu eti anaambiwa futa jina langu, mimi Agnes, mimi John, futa jina langu, alafu andika kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika. Wakati huyo mtu anayesema futa jina langu ameshahukumiwa. Yohana mlango wa 3, asiyekuwa na Yesu ameshahukumiwa. Huyu mtu hajawa na Yesu ni mhukumiwa tayari, anangojea jehanamu.
Aaminie yeye hahukumiwi,
Aaminie yeye hahukumiwi,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
asiyeamini ameshahukumiwa.